Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Waswahili huwa wana msemo, wanasema kwamba usione vielea basi vimeundwa, na ambavyo vimeundwa ni vingi sana, kama uonavyo katika eneo hili ambapo tupo tumekaa hapa ni katika eneo la uwanja wa Mkwakwani ambao ni maarufu sana hapa Tanzania pamoja na Tanga kwa ujumla, kwa sababu imekuwa ikichezewa ligi mbalimbali pamoja na timu mbalimbali za mkoa wa Tanga zimekuwa zikicheza michezo yao ya ligi mbalimbali kutokea katika uwanja huu. Na hapa lengo kubwa ambalo limetuleta ni kufahamu tu historia ya uwanja huu.
Mimi naitwa Amiri Hassan Kivumbi.
Ni Hassan Kivumbi.
Ndio.
Ni hapa hapa Tanga au Korogwe?
Mimi wa Korogwe.
Nataka tuweze kufahamu Mzee Amiri, kabla ya kuja Tanga mjini kuja kufanya shughuli hizi za uwanja, ulishawahi kufanya masuala ya kimichezo sana wa mpira wa miguu kabla?
Miaka ya nyuma wakati nasoma nilikuwa nacheza. Lakini nimeacha kucheza mwaka 73 nikiwa niko Korogwe.
Ni kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka umeacha kucheza mpira?
Nimeona kipindi kile ni kigumu. Mpira ni mzuri ila viatu pia hakuna, mpaka upate viatu vile vyenye kukaza na nati. Sasa uwezo wa kununua kiatu hakuna. Kwa hiyo nilivunjwa kidole cha mwisho, mkono mguu wa kulia, nikaona mpira hautanifaa.
Na uwanja huu kwa hapo zamani kabla ya kuwa na haya majukwaa ulikuwa ni uwanja wa namna gani?
Uwanja huu kabla ya kujengwa majukwaa ilikuwa ni uwanja wa wazi. Wa wazi ina maana shule ya Tanga School walikuwa wanakuja kucheza mpira hapa. Yoyote apitaye barabarani alikuwa na kuingia kuangalia mpira unachezwa hapa na nini na nini. Baada hapo lakini viongozi wa serikali ndio wakabuni kuwa lazima tujenge uwanja huu kwa sababu Tanga hakuna uwanja. Ndio Omari Muhaji na mwenzake Kingongo Ngombare wakasimama kidete na kuzungumzia kwenye kamati zao za serikali huko, ndio kaamua kwa mwaka 70 huko kufanya harambee ya kuweza kujenga uwanja huu na ukaweza kupatikana, ukajenga na ukachezewa mashindano kwa mara ya kwanza ya taifa mwaka 73.
Kuna ukija uwanjani geti la ambalo wachezaji wanaingilia kuingia uwanjani kwanza mpira wa miguu, kuna mkono wa kushoto kuna alama au tuseme ni nembo ya mpira ambayo imewekwa pale, lakini kwa mkono wa kulia kuna kombe. Hili ilikuwa ni vitu gani mpaka vimeamua kuwekwa hapo uwanjani au vinaashiria nini?
Vile vinaashiria kwa mashindano ya Taifa Cup yaliyofanyika mwaka 73. Lile nembo pale ni ishara ya kuonyesha ni mpira uliochezewa hapo, na kile kikombe aliyeshinda ndio kapewa kikombe, yani nembo ya kuonyesha ilikuwa ni mpira na kikombe. Mshindi akapewa kikombe.
Katika shughuli zako za kutunza uwanja pamoja na kusimamia uwanja, tunajua kwenye michezo kumekuwa na imani tofauti tofauti.
Sasa hivi watu wamebadilika, kama wanakuwa na imani zao nakuwa za kitaalamu, sio kuwa na jijia tu kiwanjani. Sasa hivi mtu anaweza kafanya mambo yake huko, lakini kama hivyo taratibu zilivyo, timu inatakiwa iwe na chumba chake, timu iwe na chumba chake. Huwezi jua huko kwenye chumba wanafanya nini, lakini kwa kuwa niko hapa, baada ya mechi zikiisha, ukiingia kwenye vyumba vyao unatamani uwe muoga, kama muoga huwezi kuingia, utakuta vitu vya ajabu kwenye vyumba. Muda wa mapumziko na kabla ya mapumziko, yani kabla ya mapumziko huwezi kuingia mle. Mwisho wa mpira ukishatoka ukikabidhi funguo, kusema kuwa niingie nifagie au nifanye usafi, basi unakuta vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama muoga huwezi kufanya usafi.
Na wewe ushakutana navyo vitu vya ajabu ajabu? Vitu gani ulikutana navyo ukasema mimi naweza nisirudi tena kufanya kazi ya kusimamia uwanja?
Vya ajabu ajabu nilikutana na paka mkubwa mweusi, hata macho hayaonekani, lakini sijui katokea wapi. Ni asubuhi kakimbilia neti ya kuchezea mpira ya goli.
Kwa hiyo wewe umemkuta kwenye chumba cha au umemkuta uwanjani?
Sio kwenye chumba, kwenye chumba baada ya mechi ndio utaingia kwenye chumba. Kabla ya mechi huwezi kuingia kwenye chumba. Ila kwa asubuhi tu ulikuta jimbwa paka liko katikati ya neti kama furushi, kama nyuki waliojaa hivi. Lakini kufika karibu ni jinani, ni paka. Ilibidi nichukue rungu nilipige.
Kwa ulimpiga
Nilimpiga nikamuua ule. Ile sehemu nikaikata, nikachukua nyuzi, nikafuma fuma pale nikamtupa. Na siku hiyo hiyo nilivua shati, shati pia sina kibiriti wala nini, niliungua. Ilikuwa mwaka 88.
88. Ilikuwa ni kabla ya mechi au baada ya mechi?
Ilikuwa kabla ya mechi. Ilikuwa kabla ya mechi. Siku hiyo ilikuwa kuna Simba na Coast.
Kwa shati uliokuwa umevaa ulilivua
Limeungua. Nafika pale, nilivaa shati langu limeungua. Halivaliki tena, maanake limeungua mkono mzima huo. Ibidi nichukue mtu wa bodaboda, wakati ule bodaboda baskeli kutoka nyumbani. Lazima shati, nikaenda nikachukua shati jingine.
hilo halijaungua sasa.
Nimekwenda chukua shati jingine nyumbani ambalo halijaungua. Liliungua ni hili.
Hilo la pili na kuchukua halikuungua pia.
Halikuungua.
Na hapa kwenye huyu paka baada ya kumuua, hiyo timu ambayo ilikuja kukaa kwenye ile goli ilishinda au ilifungwa?
Haikushinda. Walitoka draw.
Walitoka draw. Kwa hiyo na maana ndio walikosesha matokeo.
Timu ile ilipodhamiria Simba kuwa naenda mfunga Coast, naenda chukua ubingwa.
Ami
Ameandaa na sherehe hapa hapa.
Coastal Union.
Lakini dakika za mwisho goli la kombolewa na Coast, bado sekunde kama 20 hivi.
Kwa hiyo ina maana wewe dakika za mwisho baada ya kumuua yule paka ndo kasawazisha matokeo.
Sasa ikawa sherehe ya Simba iliishia hapo hapo, ilikuwa ameshaandaa kila kitu hapo, aliondoka usiku kwa usiku akarudi zao. Maanake hakupata ubingwa tena.
Na hawakujua kwamba wewe ndo ulimuua paka huyo paka.
Hakujua. Na isitoshe wakati ule sio ligi kuu, daraja la kwanza.
Ila la kwanza. Kwa hapo unaponiambia kwamba Simba na mapaka, na sasa hivi mapaka wamekuwa wakihusishwa nayo. Kwa hiyo tangu mwanzo kipindi hicho mapaka alikuwepo anahusika nayo hivyo.
Hivyo hivyo. Lakini uchawi ni imani ya mtu tu.
Imani ya mtu.
Sasa mbona nimemuua paka mimi, mbona sikuzulika?
Lakini shati ziliungua.
Shati limeungua, lakini
Au shati au sio mechi hizo zilikuwa ni mechi hiyo hiyo.
ni mechi hiyo hiyo.
Sasa zilikuwa kwa sababu umemuua paka watu ndio maana shati limeungua.
Limeungua. Sasa kwa nini liungue shati nisiungue mimi?
Wameona bora uunguze shati ili uende ukabadilishe upate matokeo.
Hawezi kuona. Ndio hivyo.
Ni jambo gani hasa ambalo ushawahi kuingia, tunajua kuingia nani wakati wa usiku kuja kusimamia uwanja, ushawahi kupata shift hiyo usiku?
Niliwahi kupata baada ya kuwa hatuna mlinzi. Alifariki mlinzi tuliokuwa naye wakati huo. Ilibidi nishike shike karibu miezi mitatu.
Kwenye hiyo usiku kuweza kupata nani mauzauza yote.
Mauzauza hayakosekani kwa sababu kwenye viwanja hivi vya michezo huwa kuna kuwa na mambo mengi ya mashetani nini. Unaweza ukakuta jitu refu tu linapita, lakini unaachana nalo, bora tu uwe msafi mwili wako. Hayo yapo.
Kwa hiyo ushakutana na jitu refu kaliacha.
Linapita zake, bora tu uwe msafi wa mwili.
Kwa jitu refu kiliangalia juu chini uone.
Uoni kama kongoti. Napita naenda, lakini ikienda ndio limeenda, halirudi tena.
Mimi nataka uniambie tukio lako ambalo hutawahi kukaa kulisahau kwa muda wote ambao umefanya kazi kwenye uwanja huu wa Mkwakwani ni lipi hasa, iliwe zuri, iwe la kufurahisha, iwe la kuchukiza? Jua tumezungumza vingi, ni lipi hasa ambalo wewe ukikaa hutalisahau kwenye muda wako wote ambao umefanya kazi katika
Muda kitu ambacho sitajisahau baada ya kukaa na watu wa wilaya Tanga mjini kwa ukaribu, hakuna mtoto wala mkubwa ambaye sifahamiana naye wala kujibishana naye, tunakuwa ni ndugu. Lakini niwaambia kama tunakuwa ndugu, kifika kwenye kazi tunabadilika, tunakuwa kwenye kazi. Lakini masuala ya udugu yako pale pale. Ukinikuta kwenye kazi tunafuata mambo ya kazi. Ndio hicho ambacho wamenisikia na tunaendelea hivyo hivyo.
Naweza nikamfanyia vurugu hapa, lakini kifika kwenye kahawa kwambia njoo unywe kahawa au kupa shilingi 1000 njoo kuchukue. Ndio kitu ambacho najivunia. Niko kama ndugu, nazuia, lakini wao wanajua ndugu yetu. Nakataza kitu, tukirudi mtaani tuko pamoja. Hata kwenye harusi, kwenye nini tuko pamoja. Na hakuna hata mtu atakayenifukuza wala kumpiga kibao.
Basi mimi naona Mzee Amiri kwa miaka yote ambayo ameishi Tanga mjini na najua kurudi Korogwe tena harudi.
Kurudi Korogwe lazima nirudi kwa sababu mashamba yangu yako kule, pia mashamba ya mkonge ninayo kule, mashamba ya mihogo ni ya mpunga ninayo kule. Kwa hiyo hii ni hobi tu.
Ni hobby tu.
Ni hobi tu.
Nikajua basi nikajua ni ule msemo wa watu wa Tanga wenyewe wanasema Tanga wajaleo kuondoka majaliwa. Sasa nikasema na Mzee Amiri naye yawezekana Tanga asirudi tena Korogwe, abaki Tanga, endelee kubaki Tanga.
Pia ni mtaalamu wa ukataji mkonge, ulimaji wa mkonge. Mashamba pia ninayo kule, nataka niende nikafufue mashamba yangu. Pamoja na kukaa Tanga hapa, sawa, nipo Tanga, ni ile hobi. Na kufanya kazi hapa, kuelewana na watu ni ile hobi, lakini na mashamba huko natakiwa nikafanyie kazi.
Bana Mzee Amiri amekataa, anasema atarudi zake Korogwe, Tanga habaki.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.